Does to you.
Mm.
Mpaka kitu moja nilicheka ni kuna time Rapcha anatuambia ushai hustle mpaka from preacher ni light, ulienda to the darkness.
Darkness jo.
Yeah.
Darkness ni mganga. Niliintroduciwa na Karis.
Mm.
Karis ni one of the guys mwenye naweza muita number one hustler.
Yeah. Yeah, yuko alive, I hope.
Ako alive.
Oh.
Karis alikuwa anafanya kila kitu. Ikifika siku ya uchaguzi, yeye ndio chief campaigner.
Yeah.
Ikifika ni kitu imetokea kuuza, yeye ndiye anauza. So hii raya ilikuwa na keja Kangemi.
Hii ndio ilikuwa na msee Kobe.
Hii kama ni Kangemi.
Yeah.
Hii ndio ilikuwa na mzee Kobe. Sa hii raya ilikuwa imeshanionaga mi ni hustler, ni ujanja ujanja
Umekosa.
Yeah.
nimekosa.
Mm.
You guy raya can introduce to the hustle of mganga kutoka Tanganyika.
Yeah.
Lakini hiyo time ilikuwa tu mganga kutoka Mombasa. Tanganyika wamekaa mjuzi.
Yeah. Yeah.
Mm.
Hiyo time ilikuwa tu mganga kutoka Mombasa. Raisha nipeleka baka huko Ungem. Ilikuwa inaenda ngware. Hakuna mtu alikuwa anaiona ikiingia azini. Ilikuwa inakaa na darkness.
Yeah.
Na ikitoka inatokea kwa mto because ilikuwa imekomboa keja karibu na mto, because ukitaka kupata do kwa uganga lazima uchukue place inakaa poverty kabisa ndio upate macustomer.
Mm.
Ukienda tu kwa apartment moja na kitu ka 40K useme mganga kutoka Mombasa, hakuna mtu atakam.
Mm.
Kwani watu wasikuje? Si watu wanafaa kuona uganga imekuwa.
You guy, hakuna mtu atakam jo. Lazima ikuwe ni kwa poverty ndio watu wakam. Juu lazima ukuwe pia wewe kama mganga umechapa.
Yeah.
Because
Mganga ajigangi.
kwa hiyo biz nakuanga au ishingi na raya.
Mm.
Unaishingi na wangwana and then sasa wewe ni kuvisit true earth. Si uongo jo.
Eh.
Na wale watu wanakuja hapo ni watu wako na do. Juu vile tuliendanga na hii raya mara ya kwanza, niliona imebaki na ka kifua wazi, ilikuwa na kashot kingine kamechapa chapa, ikakaa chini, inafanya tu vitu za ajabu but ni guesswork. Inapanga tu mawe, inapanga panga tu firestone.
Eh.
Si ati mawe za kawaida.
Yeah.
Firestone.
Mm.
Mzee Kobe you guy, inatupiwa tumboga inakamkam kiraya.
Yeah.
Alikuwa anafanya vitu za ajabu and then alikuwa ana collect bones.
Mm.
Bones za wanyama wa ajabu tu kama chameleon.
Mm.
Bones haujui ni za mnyama mgani.
Mm.
Zimewekwa tu kwa bowl fulani hapo, alafu hiyo bowl iko na mchangarao. So kufanya hivi jo bones, unaona bones zinatokea aje. So unajua ukiwa raya ya kawaida sana sana ni wa mother.
Eh.
Wacha niseme kwa hiyo job ni wa mother.
Mm.
Watagetwa mwadha.
Mm.
'Cause wamadha wanakujaga na zile za nataka bwanangu aache pombe, si ndio?
Acha po
Na apparently walikuwa wanawacha.
Mm.
Mm.
Yeah.
Kitu moja ya ajabu kabisa na hiyo job ni ati wanawacha because the first thing aliniambia, hii job ni psychology.
Yeah.
Ukiona mama ameingia, amekuja akiwa na shida. So the first thing unadu ni kujifanya unajua, ni kujifanya unajua. Na wamadha shida zao ni mbili tu. Family ama a bad like friendship.
Yeah.
Maybe kuna biashara anafanya, kuna mama, you know.
Mm. Mm.
So every juu tulianza kupiga shughuli hapo kwake.
Yeah.
Mimi nilianza kuwa assistant natokea tokea. Juu sikuenda nikakuwa na kibanda yangu.
Mm.
Maintain tu hapo kwake for a while. Sasa akaniambia the first question ever hata nani aingie ni mnaulizana nini na yeye.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa the first question.
Eh.
Eh.
After kufanya vitu za ajabu, because atafanya vitu za ajabu.
Mm.
Atachukua kama bones, anaguza hapo kwa mchangarao.
Eh.
Ai, huyu atakuua. Huyu atakuua. And then ako mnaulizana nini na yeye. So wewe ndo utampatia your pro.
Sawa ndio unajiwe.
Eh.
Unauliza nini? Oh, shit, nani? Unajua place unaweza peleka ni nani?
Eh.
Anza kutolea zile za wangwana wamesema utoe ujinga hapa. Kama hutaki wangwana hawatakusaidia.
Mm.
Lakini kitu ya ajabu ni ati wamadha wengi since before hiyo question kuna a lot of things za kuingiza uoga.
Mm.
Kama for example kuna mzee Kobe iko hapo hivyo nje.
Mm.
Anaweza kustall aseme lazima tungoje mungwana aingie.
Mungwana.
Amekuona ukiingia lakini mpatie nafasi yake ataingia. Alafu for some reason unapata tu Kobe imeingia.
Yeah.
Ni faith, hizo vitu ni faith. Unapata kakombe kamechungulia hapo kwa mlango. Alafu hiyo raiyaa, toka sasa enda. Juu unajua ni animal na hiyo ni sound itaishia. So one thing nililearn na hiyo job ni ati ni psychology. Ni psychology sababu wale wamadha wengi walikuwa wanakuja wakisema bwana, walikuwa eventually hazi anakuwa mpoa. Sababu yeye alikuwa anakupatia advice. Alikuwa anachukua kama makaa imesiagwa na jivu, and then ameweka some shit kama pilipili tu hivi in case ukaonja usikie ukali, and then anasema hii chukua kama ka pint, weka kwa mzee akiingia. Unamchungulia akitoka kazi. Azina ana train mother kuwa wife. Unamchungulia akitoka kazini. Ukimuona tu unaenda unaekelea maji moto. Alafu unachukua ka pint kadogo unaweka kwa hii maji. Akuje apate maji yake kwa bafu. Anapenda chakula gani? Anapenda omena na ugali. Chukua, pika omena vizuri na ugali. Chukua hii kidogo paka chini ya sahani. Umese hiyo ni jivu tu. So huyu mother akido hizi stuff, unapata hii raha inaanza kumlike. Raha inaanza kumlike. Anamwambia achana na story za wamama. Wachana uki hao wamadha hizo machama. Uko kwa chama yote. Toka kwa chama zote, hii dawa haiwezi fanya kazi ukiwa. So hii raya ilinifundisha vile uganga ni psychology. Zile vitu wife anafaa kuambiwa na madhake, ana pay through some
Yeah, dude.
Some dude mwenye anafikiria ni some powers ako nayo. But sasa hizi vitu zenye unapewa ndio zinafanya unafuata hizo vitu. Because ako like, usipopaka hii haitafanya kazi. So unapata wife ana cook on time, ana wash on time, anafanya everything on time. So akifanya hizi vitu zote unapata hazi anaanza
Kuchange.
Anaanza kuchange, anaanza kupenda wife. Unaona?
Yeah.
Anaanza kupenda wife.
That makes sense.
So wamadha wengi wale walikuwa wanakama hapo walikuwa wanapata results. Na hiyo raia iliniambia hivyo, iliniambia ni psychology tu. Au ni wale mabibi hawajui kuishi na bwana. Sasa mimi nawafundi. Juu tulikuwa tunasiaga hizo makaa.
Si ama socialite basi wanaweza jaa hapo. Wanaweza jaa hapo.
Because the only thing alikuwa anadu ni ku advise them, but sasa through hizo powers za hizo vitu anakupea. Kama yeye anakuambia kama hii utaingiza kidole, uguze tu kikombe hapa. Usiguze vidole mbili. Ukiguza vidole mbili tutaanza hii process te.
Ni saa mtu ana believe.
So unapata mother every day ana serve hazi. Anakuja kama amwambia mume wangu, anamtoa koti. So unapata ile raia inashindwa, ai, kwani wife siku hizi? Mpaka anaacha kucheat jo. So akiacha kucheat, huo mother, hao mother walikuwa wanarudi. Wanapatia ile hata ngiri 5. Mzee siku hizi ako sawa. Hata anakuja kwa nyumba mapema.
Alafu saizi unajua ni rahisi kwa nini? Kwa saizi hiyo raia inaweza kuuliza, anapenda nini? Pilipili. Sema ndio. Alafu sasa ni nguvu za kiume hana. Sawa. Inaenda tu inanunua Viagra hiyo yenyewe. Inakumixia na pilipili.
Na anaweka portions.
Raia inaenda pale tu iko live. Yeah, jo. Ile nini nini. But sasa nini, so we ulifanyaga hiyo, but sasa hiyo ni kitu ningetaka kuwauliza, like.